Salale, mambo yameweza kuchemka huku makanisani. Hii ni baada ya pasta ama kasisi mmoja, Pastor Ng'ang'a ajulikanaye kwa umaarufu wake, kuweza kumwaga sadaka ambayo ilikuwa imeletwa kwenye kanisa lake. Ukikumbuka vyema, Kenya ni nchi ambayo inapitia misukosuko, mipando na miteremko ya siasa. Ukikumbuka vyema, Gachagua hivi majuzi alikuwa anataka kuondolewa ama mjadala wake unaendelezwa wa kuondolewa kwenye mamlaka. Hii imetokea baada ya Pastor Ng'ang'a kuweza kutolewa sadaka na kuweza kumwaga mbele ya washirika wake, akiweza kusema hii si pesa ambayo inafaa inatolewa. Acha tumsikize.
Lete hiyo sadaka. Lete. Me, I don't play games. Sasa hii ni nini? What is this? Eh? Eh? Ya nani hii? Hawa wote. Hii. Hii. Mama. Mama ambaye utajenga madhabahu ya watoto. Unatoka all the way unakuja kufanya sarakasi hapa. Next time don't come here when I'm here. I'm the commander. I don't play games.
Ukikumbuka hivi vyema, Ng'ang'a ameweza kupitia shida ambapo kanisa yake ilikuwa ichukuliwe na serikali. Ukikumbuka vyema, kuna kadribi ya miezi miwili mitatu ambapo nyumba zilikuwa zinabomolewa na ikasemekana nyumba ambazo zilikuwa karibu na mito zitaweza kubomolewa, na hapo ndipo vita yake Ng'ang'a na Rais Ruto inaonekana iliweza kuchukua chanzo, maana Ng'ang'a aliweza kuachilia haya maneno. Acha tu akiwa na makali zaidi, alikuwa ni mwenye makali zaidi, ambapo alisikia kanisa yake inaweza itabomolewa ama itaweza kuguzwa. Hii ni video au ni maneno ambayo aliweza kumtupia Rais Ruto hapa kwenye hii video tunapoenda kukuchezea. Sasa hii ameweza kutoa vitimbi na vigwazo akiweza kuteta sana, na hii ndio video, ndio maneno aliyoweza kuyasema.
Kufa. Do what you want. Sometimes you are misleading this nation. Naongea kama mtume, chief. Uchumi ni mbaya na mnatumia hizo pesa vile mnataka. Mnaongezea uchumi huko, mnaongezea pesa huko, mnaongezea vitu huko. Na mtu akiwaambia mnafunga kanisa, si muje mfunge. Si mfunge. Mfunge. Stupid. Nikuta nikihubiri, nitaongea na nitasema what is right, I will speak that. I swear before God. Some of you guys, you are misleading this nation. Na chuma kiko jikoni. Chuma kiko jikoni. Naongea kama mtume. Huyo Ngai mwathakanake ni akumtengura. Huyu Mungu mnacheza naye atawatoa kwa jiko. It is too much. Muongeze nyinyi wenyewe zenyu, huku mnatuongezea pesa zingine.
Ni mkondo ambao umeweza kuchukua rais kuweza kujibu ama kuweza kumrudishia Ng'ang'a. Ukikumbuka vizuri, baada ya kuwajibika ama kusema kanisa litaweza kubomolewa, rais aliweza kumjibu Ng'ang'a na kuweza kusema yeye anafanya mambo ya kusondeka Nairobi, wala si kubomolea watu manyumba na kanisa alivyodai Pastor Ng'ang'a. Maneno ambayo inaonekana ilimkera sana baada ya yeye kuweza kuambiwa kwamba anabomoa nyumba na yale maneno ya Pastor Ng'ang'a, jambo ambalo limeweza kuonekana likichukua mtindo. Ukikumbuka vizuri, Rais Ruto aliweza kusema by the year 2030 atakuwa amefanya mabadiliko iwapo mtaweza kumpatia nafsi ya pili kuingia kwenye kiti kile cha rais mara ya pili, ambapo imezua maneno mengi zaidi na zaidi mno. Ukikumbuka Pastor Ng'ang'a ni mtu wa vitimbi Na vitimbi zaidi na zaidi. So subscribe, like, comment and share kwa mengi na mengineo hapa kwenye.